Asubuhi ya tarehe 22 ambayo ndio siku ya mchezo, tutaanza rasmi safari sasa ya kuelekea Manungu na kwenda kuwafuata Mtibwa Sugar. Kwa hiyo tutakuwa na programu ya mazoezi pale Morogoro mjini tukijiandaa na mechi dhidi ya Mtibwa Sugar. Kwetu sisi Simba hii ni zaidi ya mechi. Mechi dhidi ya Mtibwa Sugar, ukiachia mbali tu historia ya timu hizi mbili na ukubwa wa timu hizi mbili, lakini ni mechi muhimu kwetu wana Simba. Kwanza tunahitaji kurejesha tabasamu la mashabiki wetu. Tumepoteza mchezo uliopita dhidi ya Mbeya City, ni kawaida timu kufungwa kwenye mashindano, lakini kwa mashabiki wa Simba ambao wamezoea raha, wamezoea kuona timu yao ikishinda, kufungwa na Mbeya City kumewa disappoint sana, kumewafanya wahuzunike na waongee maneno mengi kweli kweli. Kwa hiyo tunawahitaji Mtibwa Sugar watusaidie kurejesha tabasamu kwa mashabiki wetu, na inawezekana. Mtibwa Sugar msimu huu hawako vizuri sana, rekodi zinajieleza wazi. Katika mechi 12 wameshinda mechi 2 pekee. Tafsiri yake ni kwamba wako hohe hahe kweli kweli. Sasa Simba haiwezi kusumbuliwa na timu ambayo imeshinda mechi 2, kamfunga Biashara, kamfunga Coastal Union, alafu sisi tukawa sehemu ya timu ya tatu kufungwa na Mtibwa, ikiwa haliwezekani. Kwa hiyo tunakwenda kurekebisha makosa yetu dhidi ya Mbeya City, na Mwenyezi Mungu akijalia, kwa namna ambavyo tumejipanga, basi tunakwenda kuibuka na ushindi katika mchezo huo wa Januari 22. Bwalya amerejea kikosini. Mechi iliyopita dhidi ya Mbeya City alikosekana kwa sababu ya majeraha, lakini jopo la madaktari wa Simba wamethibitisha kwamba sasa yuko bulbul, yuko timamu kwa ajili ya kuwakabili Mtibwa Sugar, na ameanza mazoezi na wenzie. Jana akafanya mazoezi na leo pia amefanya mazoezi, yuko timamu. Lakini taarifa njema zaidi ni kuhusiana na Clatous Chota Chama. Mechi iliyopita dhidi ya Mbeya City hakuwemo, maswala yakawa mengi, lakini ukweli ni kwamba kibali cha kazi cha Chama kilichelewa kufika, yani kilitoka kibali majira ya saa 8 mchana. Wakati huo tayari majina ya wachezaji wanaoanza kwenye mchezo husika dhidi ya Mbeya City tayari yameshawasilishwa kwa wahusika, kwa hiyo ikashindikana Chama kucheza, lakini kila kitu kimekamilika, fitness yake iko vizuri, vibali vyote vimekamilika, na ikimpendeza mwalimu kulingana na mifumo yake, basi Januari 22 Clatous Mwamba Chota Chama atakuwa sehemu ya kikosi cha Simba kuwakabili Mtibwa Sugar. Tuwaambie tu kwamba Mtibwa Sugar ndio itakuwa timu ya kwanza kuanza kuteseka na mateso ya Mwamba Chama.